Na ili kupata uketo wa taarifa hiyo tunaungana na mwandishi wetu Emily Chebet ambaye yuko nje ya makao makuu ya Wizara ya Afya ili aweze kutupasha ni nini kinachoendelea kwa sasa. Emily, kama unanisikia? Naam.
Naam, asante sana Babu. Naam, asante sana Babu. Tuko hapa katika makao makuu ya Wizara ya Afya ambapo madaktari wanagenzi wamekuwa wakikita kambi tu hapa kutoka jana. Wengine wao walikaa mpaka usiku wa manane, na kwao wanasema kwamba hawawezi toka hapa mpaka wapate ile barua. Na kumbuka Babu, kabla ya maandamano haya ambayo yalianza hapo jana, kulikuwa na maandamano ya madaktari ambayo ilichukua takriban siku 56, na baadaye Wizara ya Afya na serikali pia wakakubaliana kwamba watapewa barua na kwamba wakapeana siku 60 ili waweze kutatua masuala haya. Baadhi ya madaktari hawa wanasema wamekuwa nje kwa zaidi ya miaka 2, wengine wao wanaelekea miaka 3. Na kumbuka kwamba hawawezi kuhudumu katika hospitali yoyote bila ile barua ya kuhudumu kama mwanagenzi. Na hapa niko na baadhi ya madaktari hao ambao nitaweza kuzungumza tu na hao waweze kutueleza ni yepi yataendelea, na kwamba tukizungumza wanachama wa KMPDU ambao ni viongozi wao wako ndani ya jengo hili la Afya House, wanakuwa na mkutano na Wizara ya Afya na tunasubiri kujua ni kipi kitakachotokea pale. Lakini hapa sasa tunaweza zungumza na mmoja wa madaktari hao. Unaweza songea tu hapa na unieleze majina yako na ni kwa nini mko hapa nyinyi.
Naam, asante kabisa. Kwa majina naitwa Daktari Victor Chelesho. Mimi ni medical intern mojawapo wa madaktari ambao tumekuja hapa leo, na sababu kuu ambayo imetuleta hapa, tumekuja kuchukua barua. Iwapo tutapata barua zetu, tutakita kambi hapa mpaka ile wakati tutapata barua. Hiyo tu ndio tunataka.
Na kuna kwamba kumekuwa na ile mtapewa barua na baadhi yenu watapewa, mko zaidi ya 1200, na iwapo nasikia Wizara ya Afya wanaweza patia baadhi yenu ndio wengine waweze kusubiri. Unasema nini kuhusiana na hilo?
Sasa tuna kwanza kabisa jambo ile tumekataa, either tupewe barua wote ama barua tutaki, na wote tumekuja hapa mpaka tupate barua. Sasa ile jambo la kusema ambao nusu wataenda nusu wabaki, wataamuaje hata nusu hao, na hata wale ambao wataenda watafanyaje kazi katika hospitali, na tayari ile healthcare workforce wako nusu, nusu nyingine wako nje. So tumeamua wote kama madaktari interns tunapewa barua sisi sote na tutaenda wote pamoja, na mpaka tupate hizo barua ambazo zinazingatia ile CBA ya 2017 between the Ministry of Health na KMPDU, hatutatoka hapa. Barua kwa kila mtu, barua iwe ya 2017. Hivyo ndio.
Na baadhi ya wenu tuliona waliweza kukita kambi mpaka usiku wa manane. Je, jana mlitoka saa ngapi na hivi leo mnatarajia kutoka saa ngapi? Kuna baadhi ya viongozi wenu wako katika mkutano sasa hivi. Je, mmeweza kupata nini kinaendelea huku ndani?
Sasa mimi nilikuwa mojawapo wa wale tuliokuwa hapa usiku, tulikita kambi, tulikuwa na malazi yetu hapa. Lakini kuelekea mwendo wa saa 4 tuliambiwa na polisi ya kwamba iwapo hatutatoka tutalala ndani. So tukaamua tutatoka saa 4 tunarudi saa 12, lakini leo tumeamua hatutatoka kabisa mpaka tuone barua, hatutatoka kabisa.
Wewe mwenyewe umemaliza muda gani?
Mimi mwenyewe nimemaliza miezi karibu 9 saizi inaelekea 10. Kuna wale ambao wamekaa miaka 2, so tumeamua wote kwa ujumla tutakaa hapa usiku mchana, usiku mchana mpaka tupate barua za kila mtu na inazingatia CBA.
Labda kwa kifupi tu niweze kuzungumza na mwenzako, majina yako na wewe umemaliza miaka ngapi ama muda gani nje?
Kwa majina ni Dr. Cedric Ambenje na I'm a medical officer intern. I cleared school last year. I've been home for about 9 months, and we're here for the same reason that my colleague has already talked about, that we want to all be posted with the CBA rates because the CBA is legally binding. So we cannot get out of here until our demands are met.
Na asante sana Babu. Hapa tu tutaendelea kukita kambi tuweze kujua ni kipi kitajiri. Vile nimezungumzia hapo awali kwamba baadhi ya wale viongozi wao wakiongozwa na Daktari Davji Atela na naibu wake Miskela wako hapa ndani wakizungumzia masuala haya, na watakapomaliza mkutano tutaweza kusikia ni yepi yatajiri na tutawaharifu watazamaji wetu hapo baadaye. Babu.
Asante sana Emily kutoka Afya Center ambapo ni makao makuu